Baada ya kusema hayo, naomba nijibu hoja moja alisema mwenyekiti hapa kuhusiana na swala la pikipiki. Tuna mambo mengi, lakini niliongelea ili kwa haraka kidogo. Swala la pikipiki ni swala la kitaifa. Kumekuwa na changamoto ndugu zetu hawa bodaboda wamekuwa wakiuziwa pikipiki ambazo hazijafuata taratibu za kisheria. Kama alivyoeleza mwenyekiti hapa, tunatakiwa hata biashara zetu tuzifanye kwa kuzingatia sheria zilizopo. Utakuta mtu ana pikipiki hana kadi halali, na pikipiki hiyo pengine kuna mtu ameuliwa kule na yeye ndo akaja kuuziwa pikipiki hiyo. Sasa basi, kutokana na hilo, tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya operation, tena sio ya hapa tu Gairo, tunaifanya maeneo yote kuona kwamba watu hawa hawaendelei tena kufanya uhalifu huu. Wanaua watu, wanapora watu, wanajeruhi watu. Pikipiki zile zinanunuliwa kinyume na taratibu. Swali linakuja, tukidhibiti pikipiki hizi ambazo zinauzwa visivyo utaratibu, kila mtu akatuletea kiambatanisho jinsi alivyoipata pikipiki ile, wale wataenda kumuuzia nani endapo watafanya uhalifu huo? Watakosa mtu wa kumuuzia. Ndugu zangu, pia tulitoa maelekezo kwamba wasiingie gulioni kufanya hivyo. Kama lilitokea hilo, mwenyekiti, tunaliangalia. Tulisema kwa ndani ya gulio kusisumbuliwe, hilo tulilieleza. Sasa lakini hatutawaacha kufanya operation hii. Lengo ni kukomesha wizi wa pikipiki katika nchi yetu hii. Gairo tumesimama, tutaendelea, lakini pia tunahitaji taarifa hizo za uhalifu na wahalifu kutoka kwenu, ndugu wananchi. Mtusaidie, toeni taarifa kwa siri. Kuna namba zetu za simu, tupeni taarifa. Tumechoka kuona vijana wetu wa bodaboda wanauawa, tumechoka kuona vijana wetu wanajeruhiwa, tumechoka kuona mtu anakopeshwa pikipiki inaibiwa. Tumechoka. Kama jeshi tunataka kuchukua hatua, tunataka kuchukua hatua. Hivyo basi tunataka kuhakikisha kila anayemiliki pikipiki ajichunguze, hakikisha anamiliki pikipiki hiyo kihalali, na kama umiliki pikipiki kihalali, tutakuchukulia hatua tu, hatutakuhurumia. Wewe unashiriki damu za wale waliouawa na pikipiki kauzwa ukaichukua kwa bei rahisi. Kitendo hicho jeshi la polisi hatutakubali. Ndio sababu mwenyekiti, utatuvumilia, wananchi mtatuvumilia, tutafanya operesheni hiyo na tutazifata mpaka majumbani, utuoneshe pikipiki hii umeipataje. Hatukubali hayo mambo. Tumechoka kuona wananchi wetu wakiuawa. Tumechoka kuona mtu anaenda kukopa, ananunua pikipiki, siku mbili imeibiwa. Alafu tumechoka pia kuona wewe unayependa kununua vitu vya bei rahisi, kwa maana ya kwamba ili uweze kufaidika zaidi, lakini kumbe kuna damu ya mtu kule imemwagika. Wewe unanunua pikipiki ya laki tatu, laki nne, pikipiki inauzwa labda milioni 2 tuseme. Hatukubali wananchi. Kwa hilo mwenyekiti, hatukufichi, tutaendelea kufanya operation na hatutawahurumia wezi hawa, na wewe uliyenunua vitu hivyo kinyume na taratibu, tutakuchukulia hatua. Tunachoomba sasa, ikiwezekana ujisalimishe. Kwangu mimi, mtu akijisalimisha na pikipiki kwamba hii ninavyoiona ieleweke akaileta, tutamwonea huruma mtu huyo, kwangu mimi. Lakini vinginevyo tukikukamata tunachukua hatua kama taratibu zinavyotaka, kwa sababu kununua mali ya wizi ni wizi, kupatikana na mali ya wizi ni kosa. Uongo kweli? Kitu kimeibiwa tunakukuta nacho na karatasi za uongo, tukuache wewe? Kwa hiyo ndugu wananchi, itawafaidisha. Saizi ni mapema tunapotoa dawa. Hata enzi zile wale watu wa zamani wanaojua PPF sisi zamani, enzi hiyo ilikuwa kwamba mtoto anaenda kuchomwa sindano, inauma kweli, ndio anapona. Na hii ni kama sindano, ndugu wananchi, itauma kidogo, utaumia. Wako wachache wataumia kutokana na tukio hili. Pengine alinunua kwa nia nzuri, kumbe kwa sababu hajui taratibu za manunuzi akanunua isivyo stahili, akanunua kwa dokumenti zisizo stahili, na mwisho wa siku tukamkamata na ikaonekana hamiliki kihalali, au ikabainika ilifanya tukio kule, iliibwa mahali fulani. Kwa hiyo.